Tulimsaidia kuibeba mikoba yake alipoanza safari ya kuondoka katika gereza kuu la Kamiti. Na alipofika nje ya lango kuu, jamaa na marafiki walishindwa kujizuia na kuanza kumwimbia nyimbo za ushindi. James Njoroge Kareithi, mkazi wa Kirigiti, kaunti ya Kiambu, alikuwa amefungwa maisha baada ya kuondolewa hukumu ya kifo. Msamaha wa rais ukampata akiwa ametumikia kifungo chake kwa muda wa miaka 23, kosa lake likiwa wizi wa kimabavu.
Furaha ambaye atakuelezea inakuwa ni ngumu, kwa sababu nimekaa pale ndani miaka nyingi sana, na kwa muda huo wote nimekuwa nikimtukuza Mwenyezi Mungu, na nilikuwa naona siku moja itafika ili Mwenyezi Mungu anikumbuke niweze kurudia familia yangu.
Njoroge alijifunza mengi akiwa gerezani na kuwa seremala stadi. Akisaidiana na wafungwa wenzake, aliunda viti hivi vya waheshimiwa vinavyopamba bunge la taifa.
Njoroge akitoka hapa alikuwa analalia kitanda, ako na television kwa sababu ya tabia nzuri.
Peter Ouko kutoka Kisumu naye alikuwa amehukumiwa kifo, hukumu iliyobatilishwa na ikawa kifungo cha maisha, kosa lake likiwa kuua kwa kukusudia, ingawa angali anakana.
Sasa raundi tuko nayo.
Yeye naye ametumikia kifungo chake kwa miaka 19 kabla ya habari njema kutoka kwa rais. Ouko ni msomi ambaye sasa anaelekea kukamilisha masomo ya shahada ya uwakili.
Jukumu ni kwangu ninapotoka hapa siku ya leo kutembea kwa ile njia, haitaibisha idara, haitaibisha ule aliniachilia Rais Kenyatta, na haitaibisha Mungu wangu.
Lango kuu la gereza hili lilipofunguliwa, waliupata uhuru walioutamani kwa miaka mingi, uhuru ambao utaandamana na majukumu ya kuidhibitishia jamii kwamba wamekubalika na wamerekebisha tabia. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, katika gereza kuu la Kamiti, Nairobi.